Shule ya sekondari Butinzya ni kati ya shule ambazo zilibahatika pia kuingia kwenye kampeni yetu ambayo tulikuwa nayo mwaka huu inaitwa kampeni ya Keti Jifunze. Kampeni ya Keti Jifunze inalenga kuzifikia zile shule ambazo zina upungufu wa madawati, shule za msingi na shule za sekondari. Kwa kati ya shule chache Tanzania, Butinzya nayo imebahatika. Tujipigie makofi. Na vile vile Bukombe yetu imebahatika, sababu sio kila wilaya imepata. Lakini kwa Mheshimiwa Saidi tumefika. Kwa hiyo tulipata maombi kutoka kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri, shule mbalimbali ambazo zina upungufu na Butinzya ikawa imo pia, na tumesikia hapa walikuwa na upungufu, nadhani amesema mama meza 50, viti 60 kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo leo tunapokabidhi viti 50 na meza 50, manake kwenye ule upungufu tumemega au huo upungufu ndio upo sasa. Alisema mama, nadhani sasa sijajua kama ni baada ya kukabidhi au ni kabla, lakini lengo ni kukabiliana na upungufu ambao upo. Tunafahamu katika elimu na walimu uzuri wako hapa wanafahamu mazingira yakiwa yako vizuri, mazingira ya kujifunzia, watoto wanakaa kwenye darasa zuri kama hili na madawati yapo, wanakaa wanaandika vizuri. Ule mwandiko unavyokuwa mzuri, hata msaishaji anapata raha kusaisha, si ndio walimu? Kwa hiyo kwa uwepo wa madawati haya ambayo CRDB itakabidhi leo hapa, viti na meza, naamini itaenda kusaidia pia ufaulu. Tumesikia kwa kweli shule inafanya vizuri kati ya shule za serikali, nadhani moja ya matokeo ilikuwa ya kwanza kati ya 14, lakini ukiweka shule zote na za shule binafsi nadhani ya tatu kati ya shule 17 za wilaya, nadhani alisoma mwalimu hapa. Kwa hiyo shule yetu inafanya vizuri, lakini tunatamani ifanye vizuri zaidi, tuione hata kitaifa huko, wale wanaita TO yule Tanzania wani anatoka Butinzya hapa, si ndio? Si inawezekana walimu? Inawezekana. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya zoezi hilo na tutakabidhi hivyo viti. Ombi langu tu kwa wanafunzi tuvitunze vizuri, lakini kwa kukalia dawati au kiti ambacho kina hiyo nembo ya CRDB na wewe inakupa chachu, si ndio? Siku moja utakuwa meneja wa kanda, siku moja utakuwa kiongozi mkubwa wa serikali, utakuwa mkuu wa wilaya, lakini utakuwa unakumbuka ulikalia dawati la benki gani?
Kwa namna ya pekee tunapenda kuwashukuru CRDB kwa mchango wao mkubwa na wa kipekee wa viti na meza za wanafunzi wanaotoa leo, ambao utasaidia kupunguza uhaba wa samani za wanafunzi hasa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza tunaotarajia kuwapokea mwakani.
Shukuru sana CRDB kwa jambo hili kubwa. Nyinyi sasa mmeanza kutuondolea kabisa kabisa shida ya vikalio kwenye maeneo yetu haya ya shule yetu ya sekondari ya Butinzya. Kwa niaba ya serikali naomba upeleke salamu zangu za dhati kabisa kwa viongozi wako wa kitaifa wa benki hii ya CRDB, waambie tunathamini mchango wenu katika jambo hili kubwa. Lakini vile vile niendelee kuwakaribisha kwamba maeneo yetu yako bado mengi, na kwa sababu hapa Butinzya umepata taarifa hii, basi mnaweza mkaendelea kuwa mnaangalia angalia mambo mengine madogo madogo yaliyobaki, muweze kusupport ili tuweze kufika mahali tuendelee kubaki kwenye rekodi. Hizo alama zinazoonyesha benki yetu zitaendelea kubaki katika utaratibu wa kuendelea kutambulisha kwamba nyinyi mlifika hapa mkatusupport, na sisi tutaendelea kutangaza benki yenu kwa maeneo mbalimbali.